Tokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Bwana alibariki neno lake. Haleluya. Leo nataka tu tutiane moyo. Haleluya. Inaweza kuwa umepitia changamoto ama umepitia kipindi kigumu. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa hata umekata tamaa ama umefikia mahali umechoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo Bwana anasema ya kwamba hatatulia wala hatanyamaza. Haleluya. Kwa yale yote uliokuwa umetarajia leo Bwana hatatulia. Kwa lile jambo ambalo ulikuwa umelingoja kwa muda mrefu, basi kwa ajili ya hilo ambalo umeliita Bwana kwalo leo hatatulia. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa wala usiwe na hofu wala usiwe na shaka, maana yeye leo anatuambia hatatulia wala hatanyamaza. Sayuni si mtu mwingine, ni wewe uliyekaa. Sayuni tu ni wewe Eliza, Sayuni ni wewe mama Michelle. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amesema hatatulia, yaani amesema hawezi tulia. Haijalishi umeumizwa, haijalishi umekuwa na magonjwa, haijalishi umeona mambo mengi, lakini anasema ya kwamba hatatulia wala hatanyamaza. Yaani hata kwa kila hali ile unayoiona, yeye hawezi tulia. Amekwambia hawezi tulia. Yaani hatatulia kwa ajili yetu leo. Hatatulia ni kwa ajili ya maisha yetu. Hatatulia ni kwa ajili ya zile hali tunazopitia. Yaani hawezi nyamaza hadi vile tutakapopata haki. Yaani hata nyamaza mpaka vile wewe utakavyoiona ile haki. Na amesema mpaka haki ionekane kama mwangaza, ambapo anamaanisha ya kwamba mpaka wale majirani waone, kweli Eliza ameona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hawezi nyamaza mpaka wale watu wawe na ushuhuda wako kule nje. Si wewe useme, hapana. Mwangaza taa inapowashwa mahali na mwangaza ukionekana, basi unaonekana sehemu kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yale mambo uliyokuwa ukiyaomba ama lile jambo ulikuwa umelitarajia, jua ya kwamba Mungu hatatulia leo, hata nyamaza ni kwa ajili ya ile iliyo ulikuwa umelia. Yaani hatatulia na hawezi nyamaza. Pale alipo amesikia hiyo maombi, najua amesikia, basi hawezi kutulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ile kipindi umekuwa nacho, kwa kila hali ngumu ambayo umepitia, leo tu mimi nakutia moyo ya kwamba Mungu amesikia maombi yako na hatatulia siku ya leo wala hata nyamaza hadi ile haki yako itakavyoonekana kama mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tuko na haki. Bwana Yesu asifiwe. Leo kaa ukijua uko na haki, haijalishi umefinyiliwa. Ukiona unateseka, si haki yako kuteseka. Ukiona wewe unalia kila siku, si haki yako kulia. Bwana Yesu asifiwe. Si haki yako wewe uwe kila siku ni wa machozi. Bwana Yesu asifiwe. Maana ingekuwa ni haki yetu, basi angesema atatulia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amesema hatatulia wala hata nyamaza hadi haki yetu itakapoonekana kama mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu ujue hatatulia, ni haki yetu tuishi vizuri, ni haki yetu tule vizuri, ni haki yetu tukuje kwa hii kanisa tukiwa na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Ni haki yetu tukae vizuri, sisi si maskini. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuwa wewe umepitia hiyo kipindi ya kuwa hata huna pesa, basi Mungu hatatulia leo. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni haki yetu sisi tuwe matajiri, maana Mungu ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Maana vyote alivyoviumba vyote ni mali yake. Fedha na dhahabu ni mali yake. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi si ni watoto wake, ni haki yetu tupate hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa ajili tumemuita Bwana kwa ajili ya mambo tofauti tofauti, basi leo hatatulia. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka vile utakapopata haki yako, jua tu siku ya leo vile umeingia, hutatoka kwa hiyo mlango. Uamini tu utatoka na haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Tarajia ile haki ambayo umekuwa ukililia muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Labda umelilia ndoa, labda watoto wamekusumbua, ni haki yako uwe na ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni haki yako uwe na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatatulia kwa ajili ya ile ndoa umetarajia, basi Mungu hatatulia mpaka aone umeolewa, ndio ile haki yako utakuwa umepata. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka aone unaishi vizuri, ndipo utakuwa ile haki yako umefanya nini? Umepata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi leo nilikuwa nawatia moyo, sikuwa na neno refu. Nilikuwa nawatia moyo tu na kuambia ujue Mungu hatatulia wala hata nyamaza hadi ile haki yako itakapofanya nini? Itakapoonekana kama mwangaza. Kwa hiyo usinyamaze wewe, hata kama uliendelea kuomba, usinyamaze, maana Mungu amesema haki yako leo utaipata. Bwana Yesu asifiwe. Haki yako leo itaonekana kama mwangaza. Wale majirani wasiojua Mungu wako, ile haki yako Mungu atakapokupa, majirani watajua Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ile siku wewe watu watakapoona umeolewa, watasema yule mtu na Mungu, sababu haki yako utakuwa umepata. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Mimi nilikuwa tu nawatia